Mafunzo ya mchezo wa ngumi yamehitimishwa kwa mabondia na makocha wa mchezo huo yaliyotolewa na mwenyekiti wa kamati ya ngumi za kulipwa Joe Enea kwa malengo ya kuwapa elimu na kujua sheria na haki mbalimbali wawapo ulingoni. Mafunzo hayo yametolewa katika ofisi za kamisheni ya ngumi za kulipwa iliyopo Kawe jijini Dar es Salaam.
Kwa siku leo nimetembelewa na makocha wawili ambao walifanya semina ambayo ilifanyika siku ya tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu, na kwa leo wamekuja rasmi ili kuweza kuwakabidhi vyeti vyao ambazo walifanya semina siku hiyo. Semina ilikuwa ni semina ya siku moja, lakini ilichukua karibu masaa 6-7 hivi, na tulihudhuriwa pamoja walikuwa wakufunzi na marefari pamoja na makocha ambao na idadi yao ilikuwa watu kama 12. Tuliwaboresha mambo mengi sana na mambo mengi walijifunza. Kwa mfano marefari wanapotaka kuperform, wanavyotakiwa perform katika ulingo, vile vile mavazi yanayotakiwa katika ulingo pamoja na nidhamu, na vile vile tuliweza kuwapa maelekezo mapya ambayo mengi walikuwa hawajui na waweze kutambua na waweze kuitumia ujuzi huo wakiwa katika ulingo, na kwa makocha waweze kutumia ujuzi huo pamoja wakiwa na mabondia wao wakati wakifanya mafunzo yao.
Mimi nishukuru sana kwa sababu kuna vitu vinavyojitokeza ndani ya jimu, vyote nimesomea hapa, nimeelewa kwamba natakiwa niwe mtu wa aina gani, jinsi gani ya kufundisha. Mwalimu unatakiwa uwe mkali, unatakiwa uwe mpole, vitu vyote uwe navyo. Na nashukuru kwamba uongozi wa commission umenitambua kwa kunipenda kwamba ninafaa vile vile na mimi kuwa mwalimu na kukabidhiwa kabisa certificate kwa jinsi gani ninavyojitambua. Hivi natia shukrani sana kwenye uongozi wa chama cha ngumi na nampongeza sana waziri kwa sababu bila yeye nafikiri huko kote tusingefika. Lakini kwa sababu ya waziri wa michezo ndo tumefika huko kote. Asanteni sana.
Labda hapo awali kuna vitu gani ambavyo ni tofauti ambavyo umekuja kwenye siku yenye training hapa umeviona ambavyo ulikuwa huna na wale ulikuwa uvifahamu?
Tunapanda kwenye lingi tunakuwa tuko wawili sasa hivi au watatu. Mmoja atakuwa chini, wawili watakuwa juu. Hata Ulaya nafikiri wanafanya vile vile. Lakini zamani ilikuwa sio hivyo. Tunakwenda 300-500 pale kwenye lingi. Kwa hiyo huku kwenye kona tunakuwa tunawapa tabu mpaka wale majaji, marefari. Sasa kwenye vitu kama vile ndio vitu ambao hata wawekezaji wanaogopa kutusogelea kwamba sasa ule ni uhuni ule. Kwa sababu unapoangalia kwenye TV afu unavyoona watu wanafanya vitu vya kiuniuni sehemu kama zile, hata wewe kama una familia yako uone kama ule mchezo unaona kama ile sasa bifu. Sasa naendaje kwenye bifu la watu?
Kwa nashukuru uongozi huu na taratibu zote zilizofanyika na kupata elimu hii mpaka ya kufikia kupata hii certificate. Kwa hiyo nazidi tena kuwapongeza viongozi hawa na Mheshimiwa Rais kupitia waziri wa michezo na uongozi mzima wote uliosimama na mkurugenzi. Kwa hiyo hivyo tu nashukuru.
Awali changamoto umeona ni zipi ambazo zimekufanya sasa hivi unajiona umekuwa mpya?
Changamoto mwanzo tulikuwa walimu tunahangaika sana kuwafundisha vijana, lakini tulikuwa tupo tu hatusaminiki. Lakini kwa wakati huu kidogo hata na sisi tumekuwa tuna nguvu.